Peter Maina General, Githurai 45 Bunge. Kitu nikisema ni kushukuru tu rais mara ya kwanza kwa kansa. Kwa jua kansa imekuwa ikisumbua watu miaka mingi sana, sana sana hama maskini. Lakini isiwe tu ni kuongea, uwaonyeshe maadui wako. Kwa maana wanasemaga unasemaga uongo sana. You prove them wrong. Ati ukienda hospitali hakuna hiyo mambo unaambiwa bura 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 bura.
Kweli.
So kitu kingine nikaongea mambo ya masomo. Suli na nikakushukuru kitu moja. Umetoka from nowhere maskini unapata mpaka juu. Huwezi kuwa na mali mingi na mtu hata ikiwa hujasoma. Kuna watu wengi hata wanaweza somea hata hapa nje. Kuna Trump. Trump vile alifanya ni mambo amefanya kubwa, lakini sio kusoma amesoma sana. You can prove. Na ndio unaona saa zingine kuna pewa madokta. Kwa hiyo unaweza kuwa hujasoma lakini umesomea exercise experience. Uko na experience na umeendelea sana. Hata wale wamesoma Sudi si uko mbele yao, kwa maana hata umesaidia machines, hata kushinda wale wamesoma. Kwa hivyo tusiweke tu masomo sana, hata hekima inahitaji. Nikimaliza nikasema nikaenda kuambia watu wa
Sasa before ukienda huko unasema usiweke masomo sana, lakini kinara wako
Ngoja Maina. Maina. Wacha.
yeah.
Gachagua alisema anataka kuchaguliwa wale wamesoma. Unaona ni kama inaenda different ama
Si unajua aliulizwa hiyo swali, sikuwa nikitaka kuongea sana. Kikirerebe, alikuwa Kirerebe last week. Na alijibu akasema,
Maina, kuna swali nitakuuliza.
ngoja mmalize kujibu huyo.
alikanusha. Alikanusha hiyo akasema yeye sijui kwa nini alikanusha. Alisema yeye hakusema hivyo, watu ati waliongeza chumvi. Kwa hivyo ndivyo nimenyamaza, sikuwa nikitaka kuongea sana hiyo. Okay.
Okay, Maina, kuna swali nitakuuliza.
General Maina, mheshimiwa wewe.
General Maina, kuna swali nitakuuliza. Umesema hapa Oscar Sudi ni mwerevu kuliko wale wengine na hajasoma, ako na hekima.
Wale wanasema hekima, hekima.
Na kama angekuwa na hekima, kuna swali nitakuuliza. Amesaidia watu wa kwake na nini? Na yeye kwa serikali ni nani? Na amesimama kiti gani?
Nilikuwa nikita mimi nikasema hiyo Mr. Kamau mheshimiwa, kuna wakati hapa uliona hapa kwa TV kuna hiyo machini alinunulia watu.
Tuelezee. Tuelezee, nielezee. Acha kunigonga gonga hapa, toka.
Kuna machines alinunulia watu very expensive akiwa MP, na hakuna MP
Akiwa kama nani? Oscar Sudi. Sasa hii ni MP.
si ilikuwa hata
Sasa hii ni MP wa Maraba ama ni MP wa wapi?
si unajua huko ni kusaidia chama yao, wako na broad based, na hiyo tuwezi kuingilia sana.
Anaitwa Kapsabet.
Nikimaliza nenda nikasema tuko na kijana hapa, watu wa Q, mkumbuke hii kijana yetu anaitwa Kindiki, lakini sio Kindiki yule Yesman, anajua huyu Yesman hamtaki.
Si nikusaidia mambo ya huyu Oscar Sudi.
Nikasema
Usinisaidie.
Nataka nimjibu.
Nitachukua mic.
Wewe malizeni, najua leo kuna.
mchapakazi, ako na hekima, usione kama ni kijana mdogo, ako na hekima, lakini sio Soprano huyo mwingine tunaongea.
Kabisa. Naona Soprano. Niko na base. Niko na base.